Mama wamama hai, asanteni sana. Sasa nimesema mumechoka, sitaki kuweka sana, si ndio?
Eh.
Mungu amenigusa, mwende mkaombe Mungu sana.
Amen.
Nimelipa bili zenu zote.
Amen.
Bili zenu zote zilikuwa zinakuja milioni 2,
Hey, asante, Mungu akubariki.
lakini tumeongea na management ya Mama Lucy, CEO akatufanyia discount ya 20%. Tumeelewa? Sikuwa na kazi na hiyo pesa, lakini mimi najua umaskini inamaanisha nini. Mimi nilizaliwa na mama pia alikuwa maskini, kwa hivyo naelewa mali mnatoka na mali mimi natoka, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo tumesema next time tukuwe na mpangilio, tukuwe na nini?
Mpangilio.
Tusifanye mambo hivi hivi ovyo ovyo, ingawa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kitu kingine nitataka list yenu nipewe, nitawaanzilisha kuwa register kwa SHA. Sawa sawa.
Amen. Yes.
Alafu from there mtaendelea, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo mnapoenda nyumbani mwende mpeane salamu zangu. Sawa sawa.
Hey, amen.
Nyinyi nyote ni single mother ama kuna wale wako na wazee?
Walitoroka.
Nyote?
Yeah, walitoroka.
Haya. Nimesikitika sana kwa sababu kwa hii era, hii si era ya wamama kuzuiliwa sababu ya bili ya kuzaa. Hii ni jambo la kuhuzunisha sana. Nakumbuka nikiwa mbunge bado nilifanya hii kazi ya kutoa mama Lucy, kutoa mama Pumwani, si kitu yangu ya kwanza. So nilipoona ni kitu ilinihuzunisha sana. Ilinihuzunisha sana na nikasikia vibaya sana. That is why niko hapa na nimepongeza wamama wote, tumewatafutia maambulance waende nyumbani na nikawapia pia kitu kidogo, na pia tutawalipia SHA ndio in future problem kama hizi tuweze kuzi avoid.